Mimi nilikuwa mtumishi wa serikali na kutoka mwaka 2013 mpaka mwaka huu nimekuwa mtumishi mwandamizi wa serikali Ikulu ya Dar es Salaam zamani na sasa Chamwino. Kwa hiyo mimi ni mzoefu katika serikali na kwa bahati nzuri nimefanikiwa kufanya kazi karibu mikoa yote ya nchi hii isipokuwa mkoa mmoja tu wa Mtwara ndio sijafanya kazi, lakini mikoa yote nimefanya kazi. Na kwa msingi huo nimekuwa na mahusiano ya karibu sana na watumishi waandamizi wa serikali wakiwemo ambao wako katika ngazi ya uongozi. Nimepita maeneo mengi ndugu zangu. Kwa hiyo hata wakati ninaomba hii kazi sikubahatisha. Niliomba hii kazi ili niweze kuwatumikia ndugu zanguni. Kwa unyenyekevu mkubwa kabisa ndugu zanguni, ninaomba mniamini kwa sababu nimepania kufanya kazi. Sina kazi nyingine sasa hivi kwa sababu nimeshastaafu sasa, kwa sababu ya kupata hii nafasi ya kugombea nimeshastaafu kazi. Sasa kazi ni moja tu, kuhakikisha kwamba changamoto ambazo mnazipitia tunashughulika nazo kwa nguvu zote. Ndugu zangu, naomba baada ya kumshukuru Mungu, lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa yote mema ambayo serikali imekuwa ikitutendea. Ndugu zangu, naomba niyataje machache ambayo serikali imetufanyia sisi watu wa Kikuyu Kusini. Ndugu zangu, nimewaambia mimi ni mzaliwa na ni mkazi wa Bihawana. Ndugu zangu, niwakumbushe kidogo. Nadhani mnafahamu watu wa Kikuyu, hasa hasa ambao mna umri mkubwa kidogo. Zamani njia ya kwenda Iringa ilikuwa inapita katikati hapo. Uongo kweli? Ilikuwa inakatiza hapo. Vumbi vumbi hivi inatokezea pale mbele pale panaitwa kuna sheri moja inapita. Lakini serikali ikaamua kujenga njia ya Iringa mpya. Ndugu zangu, huu mkeka unaopita, yawezekana tunakuwa wepesi kusahau, lakini ile njia haikuwa nzuri. Huu mkeka uliopita nadhani mnaona sasa mabadiliko yake, pamoja na changamoto zilizopo, lakini baada ya barabara hii kupita, mimi mmeona hata thamani ya maeneo yenu. Mmeona jinsi wapangaji walivyomiminika kuja katika maeneo yenu kwa sababu ya barabara. Lakini ndugu zangu, hata kama tunasema huu mradi wa SGR ni wa kitaifa, lakini ukweli ni kwamba kituo cha SGR cha Dr. Samia Suluhu Hassan hapa kimeleta uchumi katika kata yetu, pamoja na changamoto ambayo nitaiongelea, lakini kituo hiki kimechangamsha Kikuyu Kusini. Sasa hivi wafanyabiashara wamefungua biashara mbalimbali, firms zinapata wapangaji. Kwa ujumla tu changamka. CCM oye! Chama cha Mapinduzi safi! Ndugu zangu, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetuletea umeme. Serikali imetuletea barabara kama nilivyosema, lakini pia serikali hiyo hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan imetuletea maji, hata kama ni ya mgao, lakini maji walau tunayo. Ukilinganisha na siku za nyuma sana, hali sio kama ya leo. Ndugu zangu, wakati mwingine ni vizuri kushukuru, hata kama kwa kidogo, lakini lazima kushukuru. Ndugu zangu, tumeletewa shule za msingi zinatusaidia hata kama kuna changamoto tutazisema. Ndugu zangu, haya yote ambayo yamefanyika yanatulazimisha sisi tukiwa kama binadamu wenye shukrani kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu. Na kwa msingi huo, pasipo kuchelewa kabisa, ninaomba nimuombee kura zote, wala sio nyingi ndugu zangu, ni zote. Ndugu zangu wa Kikuyu Kusini, hebu wote ambao wanampenda Dr. Samia Suluhu Hassan watampa kura zote, wanyoshe mikono wote. Mbona Wengine wote ambao wanampenda Dr. Samia Suluhu Hassan anyoshe mikono. Asante sana. Kwa hiyo tunamwombea kura zote Mheshimiwa Rais kwa sababu ya makubwa aliyoyafanya. Na ndugu zanguni, ikifika tarehe 29 mwezi Oktoba tukampa kura zote, na katika kuchungulia matokeo yakishakuwa yametoka, rais anakuwa anachungulia chungulia zile takwimu za matokeo. Atakapoona tu Kikuyu Kusini mmempa kura zote, ni lazima atawapa zawadi, na zawadi yenyewe mnaifahamu ni zawadi gani? Miradi ya maendeleo atawaleteni. Kwa hiyo tumpe kura zote. Ndugu zangu, zimetajwa kero mbalimbali, na mimi ndugu zanguni, kuna watu hapa, ingawa zilikuwa chache, t-shirt ambazo zina picha yangu Mheshimiwa Rais huko nyuma, nadhani mtaona ujumbe umeandikwa kwa utatuzi wa kero. Ndugu mimi kero zilizoko hapa nitajitahidi kuzitatua. Nilisema kwamba mimi ni mtumishi, nimekuwa serikali, kwa hiyo ninafahamiana na watu wengi sana ndani ya serikali na taasisi mbalimbali ambazo kwa pamoja changamoto ambazo zinapatikana hapa ni lazima tuzishughulikie. Ndugu zangu, hizi kero zote ambazo zimetajwa ziko ndani ya hiki kitabu kinaitwa Ilani ya Uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 hadi 2030. Hakuna kitu ambacho hakipo humu, vyote viko humu. Ndugu zangu, kinachotofautiana ni hivi, ni ile namna ya kusukuma, namna ya kuzipa kipaumbele hizi changamoto na namna ya kujenga hoja. Ndugu yangu, kazi ya mbunge yeyote kwanza kabisa akiingia bungeni ni kutunga sheria, lakini pili ni kuishauri serikali na kuisimamia pia serikali. Sasa mimi nitaenda kuisimamia serikali ili haya ambayo tunadhani ni kero yaweze kupatiwa ufumbuzi, lakini pia nitaingia kwenye baraza la madiwani nikiwa diwani kiongozi. Nitakuwa niko bega kwa bega na ndugu yangu Pearson Chota ili kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yanatukera yanapatiwa ufumbuzi. Tutafanya kazi usiku na mchana. Ndugu zangu, kwa kawaida, labda kama utabadilika mwaka huu, mbunge yoyote ndani ya baraza la madiwani ni mjumbe wa kamati ya fedha na mipango. Kwa hiyo pesa zitakapokuwa zinawekewa matumizi, na mimi nitakuwa nachungulia, naangalia, Kikuyu Kusini wamewekewa nini? Kama hawajawekewa nitasema hapana, Kikuyu Kusini wanastahili 1, 2, 3, kama ambavyo kwa kifupi nitaeleza hapa chini. Ndugu zangu, changamoto moja wapo ya changamoto ambazo ziko hapa ambayo na nilianza nayo mapema na nikapita ni kwenye kivuko cha ndugu zangu wa mnaita wa SGR, mnaita Kikuyu Extension. Ndugu zangu, nimepita kwa miguu mimi mwenyewe, nimeona adha ambayo inapatikana. Na kwa bahati nzuri ndugu zangu, hata kabla sijapata wazo la kugombea, na mimi ni mteja wa pale SGR na naenda Dar es Salaam. Niliwahi siku moja kuwahi nikawa nakatiza kwenye yale mabili vidogo ya daraja nikapita. Sasa nikasema ilikuwa usiku usiku, nikasema sasa hapa napita hivi, jamaa kija kunikaba hapa nitapita wapi? Nitakatiza namna gani? Kwa kweli nikawa nawaza sana. Sasa wakati natembezwa ndio nikaona hali halisi. Ndugu zangu, kwa bahati nzuri sana tumefanya ziara ndugu yangu Chota na baadhi ya wajumbe, tumeona ile changamoto, na kwa bahati nzuri tayari ufumbuzi ulikwisha anza kufanyiwa kazi. Tayari eneo ambapo patajengwa kivuko limeshaainishwa. Tena eneo lenyewe nimeambiwa wala halina fidia wala nini, isipokuwa tu sasa ni gharama ya kujenga daraja la kuvuka reli kwenda upande wa pili. Ndugu zangu, hilo swala ni la usimamizi tu, na kama nilivyoelezeni, mimi nimekuwa mtumishi mwandamizi, nafahamiana na watu na hata hawa watendaji wakuu wa TRC, yani shirika la reli, na wenyewe tunafahamiana. Kwanza kuna wengine tumesoma nao chuo, wako mle ndani, na sasa hivi watumishi waandamizi.
Nitawaomba tena, nitaomba kimya kimya, wala sitapaza sauti. Nyinyi mtaona tu kidogo, mtaona tu wenyewe. Mimi hamtaniona sijui nalalamika, sijui kwenye Instagram, sijui kwenye Facebook, sijui kwenye nalalamika, wala mimi sitalalamika. Ila nyinyi wenyewe mtaona tu mambo yanavyokwenda. Kwa sababu haiwezekani watoto wetu wakawa wanapata shida namna hiyo. Kwa sababu wakati wa mvua yale ile midomo ya daraja imejengwa kwa ajili ya kupitisha maji ya mvua au mifugo kama ipo, lakini sio kwa ajili ya watu kupita hata siku moja. Kwa kweli inatisha usiku. Nilipitaga nikasema hivi nikikaba humu mke wangu nitamwambia nini? Lakini nikasema hamna namna, lazima nipite tu. Ndugu zangu, hilo tuhesabu kwamba tayari limeshawekewa mkakati na linashughulikiwa. Ndugu zangu, tuna changamoto ya soko letu hapa kwenye stendi ya magari ya vijijini hapa Kikuyu. Kwa bahati nzuri, mimi mwenyewe kutoka nimeanzisha stendi na mimi ni mtumiaji mkubwa tu, ni mkazi wa Bihawana na kuja napanda daladala zetu naenda Bihawana. Kwa hiyo napafahamu. Sasa kilichonishtua ni kwenda kuona soko lenyewe zuri, limejengwa soko zuri, lakini jeupe, halina chochote. Sasa nimesema kwa mara nyingine, mimi watumishi wengi tunafahamiana pale pale. Nafikiri ndugu yangu Chota shahidi, nimemuinulia waya mkurugenzi wa jiji kwa sababu tunafahamiana. Kaambia ndugu yangu, ili soko kajenga nani? Akasema limejenga jiji. Sasa mbona hamlitumii? Kwa kweli alikuwa anajibu, isipokuwa kanipa namba ya afisa masoko. Nikamuuliza na yeye kwa kweli hakuwa na la kusema. Naomba nikuhakikishieni tutaanza kushughulika nalo. Mimi hata kabla haijafika hiyo Oktoba 29 nitaanza kudili na hii issue hapa. Mimi nitaanza kudili na hii issue kwa sababu makubaliano yaliyokuwepo ya ujenzi wa lile soko ni kwamba mazao yanayotoka njia ya Iringa, yatoke Mbeya, yatoke Songea, yatoke Iringa, yatoke wapi, mazao kama ndizi, mazao kama viazi, mbatata, yote yanatakiwa kufikia Kikuyu na yatoke Kikuyu kuelekea maeneo mengine. Kwa hiyo sasa ndugu zanguni, yani hapa ni kama vile umeshamwekea mtego panya na akashaingia. Sasa kazi yako ni kufunga tu ili asitoke. Kwa hiyo tutafunga mlango, jiji wenyewe lishajenga soko kwa fedha nyingi. Kwa hiyo tutahakikisha tu kwamba hilo soko linaanza kufanya kazi. Kama kuna sababu nyingine za msingi watatueleza, lakini dalili ninazoziona zote ni kwamba kulikuwa kuna wajanja wachache kwenye masoko mengine ambao walikuwa wanafaidika wenyewe peke yao na mapato yanayotokana na mazao yanayotoka mikoani. Hatukubali watu wa Kikuyu lazima wafaidike na soko ambalo liko kwenye eneo lao. Ndugu zangu, zahanati Kikuyu Kusini haina zahanati. Sasa jambo ambalo linatia moyo sana ni kwamba tayari eneo lipo. Hilo ndio mimi nilikuwa nazungumza na mwenyekiti. Hivi eneo mnalo? Akasema eneo tunalo. Ndio eneo mnalo. Kwa hiyo issue ni kulikuwa na zahanati tu. Basi kwa hiyo tutahangaika kuhakikisha kwamba tunapata zahanati ili tunapokuwa tunapata changamoto za kiafya tunakuwa na eneo la haraka haraka la kukimbia na kupata huduma walau huduma ya kwanza kama havijapelekwa General ama Benjamin Mkapa. CCM oye! Mama Samia safi! Ndugu zangu, changamoto ya barabara za mtaani, hii changamoto ya barabara za mtaani ni kubwa, na sio kubwa hapa tu Kikuyu Kusini, lakini hata maeneo mengine ya jirani. Ndugu zangu, habari njema niwaambieni, mimi ninafahamu kutokana na uzoefu wangu serikalini, kuna mradi mmoja unaitwa Tactic. Huu mradi una wafadhili ambao huwa wanatoa fedha kwa ajili ya kuboresha miji, kwa maana ya kujenga barabara za lami kwenye maeneo ya miji. Kwa kuwa nafahamu ni namna gani utaratibu huu unaendeshwa, nitakachokifanya ni kitu kimoja tu, ni mkinichagua Mkamchagua na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kura nyingi. Nasisitiza jamani, na muambie wale ambao wako hapa ambao kwa namna moja au nyingine walishindwa kuja, waambie hivi, tumpe kura nyingi Dr. Samia Suluhu Hassan. Atakapochungulia na kuona watu wa Kikuyu Kusini wamempa kura za kutosha, na mimi nikatumia ujanja nikamfikishia kwamba watu wa Kikuyu Kusini waliokupa kura nyingi, barabara zao wakati wa mvua hazipitiki. Mheshimiwa Rais ataweza kusukuma eneo letu na maeneo mengine likaingia kwenye mpango wa taktiki haraka, na tukashuhudia barabara za lami kuzunguka mtaa wetu wa Kikuyu Kusini na kata zingine za jirani. CCM hoye! Ndugu zangu, tuna changamoto ya migogoro ya ardhi imesemwa. Nimeambiwa kwamba kuna baadhi ya watu maeneo yao yamechukuliwa mpaka leo hawajapewa haki yao, lakini pia kuna maeneo mengine upimaji haujafanyika. Ndugu zangu, hili jambo ni rahisi, ni jambo la kuhangaika nalo kwenye baraza la madiwani ambalo tunaingia mimi na ndugu yangu Chota. Tutaingia, tutaangalia wale ambao ardhi yao imechukuliwa pasipo fidia na kwa unyang'anyi na dhuluma ya aina yoyote, wakiwa na ushahidi kamili wa umiliki wa maeneo yao, tutawasaidia waweze kupata haki yao. Ndugu zangu, tuna changamoto ya mikopo inaitwa kausha damu. Mikopo umiza. Ndugu zangu, halmashauri zote nchini kwa mujibu wa sheria, halmashauri zote zimeelekezwa kutenga 10% ya mapato yao kwa ajili ya kutoa mikopo kwa makundi maalum, kwa maana ya kina mama, yaani wanawake, vijana na wenye ulemavu. Ndugu zangu, kwa kuwa mimi na ndugu Chota tunaingia kwenye halmashauri, tutahakikisha kwamba ndugu zetu wakiwa kusini na wenyewe wanafaidika ipasavyo na huo mfuko. Yawezekana wanafaidika lakini sio ipasavyo. Tutahakikisha kwamba mikopo hiyo inatolewa. Ninachoomba tu ndugu zangu, ambacho naomba mjipange nacho, muhakikishe mnakuwa na vikundi. Maana hivi mikopo haitolewi kwa mtu binafsi, mna